Wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, sisi tunaishi na kama tunaishi ni wajibu wetu kutafuta furaha. Tuwe na tabia ya kuisachi furaha popote ilipo, meeda furaha yetu iwe ni furaha ya kheri. Maisha ya kufurahi, ya utulivu, kuepuka matatizo, haya ndio maisha ya muumini. Muumini lazima awe ni mwenye kufurahi. Na hata ile hadithi yasema afdalul fadhail, miongoni mwa mambo bora juu ya ubora, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu bwana. Na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kuingiza furaha, kana yamzah, mara nyingine alikuwa ni mwingi wa mzaha, alikuwa mwenye kufanya utani, alikuwa ni bingwa bwana Mtume. Na ndio maana hata sheria inatuambia watoto, na leo nimeleta mbele mambo ya furaha. Haya mambo hayahuzunishi, na haya mambo yapo mudhakkarun wa muannathun, yako upande wa kina baba na upande wa kina mama. Kina mama nimewatolea toleo zuri. Kuna kipindi nilieleza mti wa mremela, mti wa mwegea. Huu mwegea au mremela kwanza ni fahari yetu Tanzania, tunao mti. Na kwa hili nichukue fursa ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat. Ni lazima sisi wa Tanzania tumshukuru Allah juu ya mti huu. Mti wa mremela kwa kweli ni mti ambao ni tiba ya mambo mengi. Mpaka wanyama wanatibiwa na mti huo, kwa sababu unakuta ghuraba ni kokoteni. Mara nyingi punda wanavuta makokoteni kwa ajili ya kulima, kubeba maji. Sasa vile wanavutiwa kamba mpaka wanakuwa na vidonda, lazima watibiwe. Wanapotibiwa basi watu huwa huchukua ule unga wa mwegea na kumwagia yule punda shingoni, mara vile vidonda vinakauka haraka. Na ndio maana mtu akiwa ana kea, ana ulcers, ana madonda, ni vidonda kama unavyoona vidonda, yani katika tumbo, basi huwa akitumia ule mti wa mremela bila kujalisha ni majani, ni magome, ni mizizi, huwa anatibika. Na ndio maana mtu ambaye dawa zake amewekea na mwegea ule wenyewe, basi huyu mara nyingi anapata nafuu. Hata figo, ni vitu vingi, hata mambo ya moyo inasaidia. Lakini kuna dawa tulizungumza na hapa nitaizungumza tena, ilikuwa ni dawa ya wababa. Imegundulika mremela una tabia kutokamana tena Mwenyezi Mungu Bwana ajibu, unarefusha ile maumbile ya kina baba. Na kwa nini urefushe maumbile? Kwa nini urefushe maumbile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu mmoja leo alikuwa akiniuliza akisema, Shekhe, hebu nieleze hili jambo la kurefusha maumbile, kama mtu umezaliwa hivi hivi, kudra ya Mungu. Mimi nikamwambia hakuna kuzaliwa hivi hivi, huo ni ulemavu. So ndoa inahitaji utulivu, na tumeona wengi jambo la faradhi kama la ndoa wametenda dhambi, wamesaliti ndoa zao kwa sababu hawawezi ndani ya familia kwa kiungo hicho kupungua sifa yake. Mimi nijuavyo, mtu akishakuwa mtu mzima tu akiingia balighe, Mwenyezi Mungu humjalia kumfungulia maumbile yakawa stronger. Hilo la kwanza. La pili, akianza kushiriki, manake maumbile ya kina baba yanakuwa mara mbili. Si kwa kiwa tu baba kamili, anakuwa tayari mtu madhubuti. Hawezi eti watu wote wakawa usawa. Yani kama unavyoona khulqia, kuna mtu mrefu, kuna mtu mfupi, basi nasabu hivyo hivyo. Lakini unakuta mtu akishaingia maumbile hayo lazima atafanana na baba yake na ukoo wake, sawa sawa. Lakini alimradi atakuwa hali ambayo mtu yoyote atakavyokuwa atahisi kweli nilikuwa na mwanaume. Kwa hiyo maumbile yale Yanakuwa hivyo, lakini yanaongezeka kwa mara ya pili mtu pale anapoingia katika tendo la mara kwa mara la kujimai, pia Mwenyezi Mungu humuongezea. Na Mwenyezi Mungu kafanya hivyo ni hekima yake. Kwa hiyo mtu akizaliwa adia vile tulivyozoea, awe na macho mawili yaliyokuwa sawa sawa, lakini akija jicho moja limefunga, hatuwezi kusema ni kawaida, tunasema ni mtihani. Na wewe ukija na kiungo kina upungufu, utasema vipi ni kawaida? Huo ni mtihani na unaweza ukasababisha usioe. Haya, kama una matamanio ufikiri utafanya nini? Tumeona sisi hasa, mimi nimeona kama daktari wa kisunna, watoto wadogo, mimi watoto wadogo kila kukicha. Kwanza mtu hazaliwi moja kwa moja na hali hiyo, yanakuwepo yale maumbile, ila linatokea tatizo yanarudi ndani mpaka yanapotea. Shai kuona watoto utafikiri kipele tu, inasikitisha sana. Na watu wazima pia. Wala haya hayamaanishi mtu akiwa mkubwa atakuwa stronger. Mimi nishawahi kumshuhudia mtu mkubwa maskini, lakini hakupendelewa, bali nilimshuhudia mtu yule ambaye tunamuita mbilikimo, mtu mfupi yuko sawa. Lakini nilishawahi kumkuta rafiki yangu kipenzi, yeye ni mlemavu, ni mdogo, mwili wake kweli kweli kama mtoto. Lakini miongoni mwa kesi, na wala simshutumu, ili nipate kuwasaidia watu, basi kesi yake miongoni mwa kesi walizoniletea, mke wake ni mtu mzima na umbile, anasema anapata maumivu akikutana na yule bwana. Lakini yule bwana ukitizama mwili wake hata huwezi kuamini. Kwa hiyo kisystem ni mtu kuwa sahihi. Sasa katika watu kuchungulia, kuingia huku, watu wanahangaika, usione watu wamekaa, ndo wakagundua kumbe mti wa mwegea ni mti ambao unasaidia kwa njia salama hata zile shepu za kina mama. Kule kwetu Tanga kuna mgomba fulani lakini hauzai. Na baadhi ya watu wa zamani wana itikadi wasema huu ukizaa, yani ukitoa ndizi watu wafa. Lakini ni jigomba linanenepa tu. Basi watu wakagundua ule mti ukiutumia kuoga nao, kunywa nao, unanenepa. Na watu walikuwa na tabia kutumia miti hiyo. Si unaona kama kisa tulielezea cha mamake Dhulkarnaini, kaogea mti wa mskandari, harufu imetoka katika mwili. Miti ni dawa, na ndio maana miti iheshimiwe, na Mtume alikataza isikatwe hovyo. Sasa ikaonekana hii miti ya miegea hii inasaidia sana watu kuwapa afya mili yao, kuwa wazuri, kutononoka. Sasa kupitia jambo hilo kuna dawa tuliizungumzia. Sasa baada ya kuizungumzia ile dawa, kina mama nao wakaja juu. Sasa na sisi sasa kuna dawa moja nilipromise itapatikana, sasa imepatikana. Na unielewe vizuri sana, hatubadilishi maumbile kwa sababu ni haramu kubadilisha maumbile. Kubadilisha maumbile maana yake kujiweka mwanya, haukuwa na mwanya, kukwapua nyusi na kati ya Allah ashaziweka, sawa Nywele ulizokuwa nazo hutaki kuweka za bandia, hivi ni vitu makosa. Kubandika makucha, usibadilishe maumbile. Kuna dawa nyingi sana za mtu kukonda. Nisikilizeni vizuri. Kuna dawa mtu anakonda, yani mtu ni mnene wanataka awe mwembamba, awe mwembamba, kwa sababu akiwa na mwili fulani anapendeza. Na mara nyingine unene uliopitiliza, kuna unene unamkubali mtu na kuna unene haumkubali mtu. Kuna mtu anakuwa ule unene mwili haushirikiani, haijulikani tumbo ni wapi, kidogo inakuwa taklifu na ni shida, na uzito mkubwa pia inasababisha mtu pia kupata maradhi baridi. Sasa dawa zake ni nyingi sana, dawa za kukonda. Lakini watu wakahoji, je, dawa za kuongeza mwili? Mimi hapa nishawahi kuletewa watu katika njia za ruqya kwamba matatizo yao wao ni kukonda tu. Haya maradhi pia yapo, hasa akiwa mwanamke anakuwa hawivutizi. Maanake kuna mtu ni mwembamba lakini hajakonda, nitumie lugha vizuri, yani mtu ana tatizo la uwembamba. Kwa hiyo huyo hata mifupa yake inauma, kagogozoka kila pahala, lakini ana afya nzuri, haumwi, ila wembamba. Kuna baadhi ya makabila, mimi nishai kukutana na mtu Mpaka nikasema huyu mtu au jini? Yaani naona ile baibui tu mwembamba kweli kweli kama kijinguzo hivi. Hili ni tatizo kidogo. Sasa zinatumika njia za tiba za vyakula, mtu akila ule mwili wake, hasa ukiwa mwanamke ukawavutizi. Sasa tulipata baadhi ya dawa hizi tukazipa majina yao. Kuna dawa inaitwa Ajmalu Mraatun na dawa nyingine inaitwa Jamilatun. Hizi dawa hizi zinatengeza ulaini wa ngozi, zinahifadhi ngozi dhidi ya machunusi, kutoka maziwa maziwa na uchafu uchafu wa ngozi, inakuwa laini, inapendeza ngozi, lakini haibadilishi katika asilia yake. Lakini pia kwa sababu mwanamke ameumbiwa ulaini na mwili vutizi, pia dawa hizi zinamsaidia mwanamke kuwa vutizi. Hii ni dawa yake anakula na hii ni dawa yake anakuwa anapaka. Imetengenezwa na imechanganywa na dawa nyingi tu zenye kufaa, lakini dawa hizi zinataamali na mambo mengi. Hata akiwa na alsazi, akiwa na gesi, unajua gesi tumbo linakuwa muda wote hivi, hata akivaa nguo haimpendezi. Akiitumia hii dawa unakuta hata zile gesi zinaondoka. Lakini pia anapata choo vizuri, kwa sababu mtu asopata choo anakuwa na sumu nyingi mwilini, manake mpaka anakuwa uso wake una makunyanzi makunyanzi. Kwa hiyo hii anakunywa na hii anapaka, apake mwili mzima, inasaidia hata kulainisha nywele zake zikawa vizuri, akawa mng'avu. Kwa hiyo hii ni dawa, ni furaha kwa sababu ya kina mama. Lakini upande wa kina baba pia matatizo yao kuhusiana na maumbile, hapa sitoingia sana, taka kipindi kiwe kifupi. Ni dawa hii inaitwa Twawilu, ni mafuta mazuri yaliokuwa na usalama mema kiasi ambacho matatizo ya aina nne yanasababisha mtu kupoteza hadhi ya kiungo chake. Tatizo la mwanzo, mtu kuoga mara kwa mara maji baridi, hasa zile mikoa ya baridi, inasababisha ule ubaridi mtu mpaka kujikunyata baadhi ya viungo, hasa kiungo cha uzazi kikaingia ndani, akajua ana shida, isipokuwa chanzo ndo hicho. Kwa hiyo nawashauri wale watu ambao wapo sehemu ya maji baridi watawadhe, wachemshe yale maji. So unaona hata sharia ya dini inakuambia bwana, pahala pakiwa pana madhara makubwa unatayamam, hutumii maji kama una dharura. Kuliko kuna baridi kali. Abdullah bin Makhrama radhiyallahu ta'ala anhu amna jeraha kubwa la kivita, akatawadha akatia maji sehemu ya jeraha, akafa pale pale. Mtume asema, kwa nini mmemwachia amefanya hivyo? Hata nyinyi mmeingia kwa makosa, naye kaingia katika makosa, ameiadhibu nafsi yake. Kwa hiyo tunawashauri sehemu za baridi usijione mwamba, chemsha maji, chemsha maji. Ndio maana kuna kitu wanaita hita. Ukifika katika mahoteli kuna hita, kuna kipindi hata hapa Dar es Salaam joto lakini baridi. Kwa hiyo pia maji baridi yana athari, si mazuri wakati mwingine. Hata kwa kunywa, mtu hatakikani anywe maji baridi yaliyotoka katika friji, yana athari zake. Kwa hiyo yule mtu ambaye kwa sababu ya nyanda za baridi maumbile yanashangaa yamepotea, asibabaike. Akitumia dawa hii anapaka, anachua kwenda mbele, basi unakuta inamsaidia yale maumbile yake kwa uwezo wa Allah kuwa sawa. Tatizo la pili hapa nibadilishe mkwaju wangu uje kwa huku. Tatizo la pili ambalo hili ni 70% linasababisha haya maumbile kupotea ni kitu kinaitwa alistimna bimubashara, masturbation, kujichua. Lina majina mengi na kila siku linatajwa. Na hapa kwenye masturbation, wewe unaonitizama mpaka sasa hivi ushapitia mara ngapi ufikiri? Wanasema hivi, wanasema masturbation au kujichua ni katika hatua za ukuaji, na mimi nakubali. Na ndio maana unawakuta maskini watoto na imani zao maboarding wanafanya mambo hayo. Hiki mara nyingi watu wengi hupitia. Sasa ni katika hatua za ukuaji. Ni katika hatua za ukuaji. Lakini sasa kina madhara.
Na madhara yake ni makubwa kuliko hata zile faida zake, kwa sababu baadaye mtu hudhurika kwa baadaye. Miongoni mwa madhara anayoyapata ni kwenda haraka safari zake. Miongoni mwa madhara anayoyapata ni kupata matatizo baadaye ya mkojo, ni kupata matatizo ya kuziba mkojo, ili halina shaka. Unakuta watu wengine baadaye wanakuwa na matatizo haya. Lakini pia kiimani halijakaa vizuri. Kiimani hatujapewa dharura hiyo kwamba ni hatua ya ukuaji pengine ufanye. Kiimani tunaambiwa tuoe, na ndio maana hakuna limit wala umri wa kuoa. Hebu tuambie, itakiwa ukifika miaka 20 kisheria ndio uoe? Katika dini yetu wapi? Kuoa katika dini yetu ni mtu kuingia baleghe. Kishaingia baleghe tu, shughuli ndo hayo mambo kujiweza. Hicho ndo kinachotuchelewesha. Na siku hizi tunachelewa kubali, tunawahi kubaleghe kuliko zamani. Unakuta ndo kwanza mtoto yupo darasa la 3. Hii nayo ni changamoto ya hali ya juu. Lakini athari yake kubwa, watu wanaofanya masturbation kwa wingi, maumbile huwa yanarudi ndani, kwa sababu ile kiakili, wajua hichi kidole chako kila siku kikiwa kinavutwa vutwa charefuka hichi. Sasa chaingizwa ndani kila siku, maana mtu anayefanya masturbation hutumia nguvu nyingi sana. Wanasema mwanaume spamzi zake zinapotaka kutoka au akiwa yupo katika mhemko, ile akili yake huwa yankusu, inapungua. Ikipungua pale haikai sawa mpaka awe hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akatumia spidi, anajidhuru, inachoka mikono yake maskini, lakini hakubali mpaka amalize, na akimaliza unakuta madamu yanamtoka hasa. Na hasa akiwa mtu wa imani unamkuta analia. Na ukiona kijana mara nyingi, "Shekhe, mtuombee dua bwana, tunahitaji dua za ujue huyu." Umeona? Maki ile roho inamsimanga. Maanake ile habari miongoni mwa laana zake, ukifanya kuacha uwezi. Unamkuta mtu ndani ya hutuba anaweza akaomba udhuru kwamba muda wangu umefika, anakuwa mtumwa. Mimi nasema ina hasara. Kwanza hujiamini mbele ya wanawake, na ile saikolojia unavyoiathiri muda wote utakuwa unawaza tu wanawake, wanawake, muda wote unawaza wanawake. Hata ukirudi kwa mke wa halali hauwi sawa. Mtu mmoja anambia, da shekhe, kweli masturbation kilema. Nikamwambia, kilema vipi? Ah, nilisikiza darasa yako moja, ehe. Ambia shekhe, hiyo siku mimi naenda oa. Naoa saa 7 mchana, saa 6 naenda kuvaa, nishavaa kanzu ya bwana harusi. Kwanza nikakimbia nikasema ngoja kwanza nikamalizia ile habari, make mimi leo nikimkamata huyu. Sasa waoa leo ashindwa kujizuia, lakini nilivyooa hamna kitu shekhe, wiki nzima siwezi. Lakini nikiwaza ile mambo naona niko fiti. Hii ndio athari, kwa sababu ubongo umeuzoesha pasipo. Kwa hiyo pia wale ambao wameathiriwa na hii masturbation, hamna ujanja, inshallah hii nayo itakusaidia pia kwa wili. Na wale watu ambao hawakufanya jambo hilo kwa muda mrefu. Lakini kuna tatizo jingine na hili linaingia hapo hapo kwenye masturbation, lakini limezuka sana na unamkuta mtu zamani hakuwepo, tatizo la kuwahi. Hili nafikiri ni zito kuliko hata kuwa na maumbile madogo, tatizo la mtu kwenda haraka. Hili ndo kabisa halikustareheshi wewe wala mwingine. Kwa hiyo pia tatizo hili tumelipatia dawa ambayo ni inaitwa Inzali. Zamani ilikuwa ina mfumo, lakini hivi sasa ina mfumo mwingine wa maji. Hii ni mafuta ambayo mashallah ukiyapaka ni mazuri. Halafu jambo la pili, mtu huuliza, shekhe, ni booster au ni tiba moja kwa moja? Hapana, hizi ni tiba. Mwenyezi Mungu akikuwafikia insha Allah utakaa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu ya kuzilinda ndoa zetu na mazingira yenyewe siku hizi mabaya mabaya, majumba tunayo join ndani yake. Na tiba ya mwisho ni hii hapa ambayo kwa kweli naweza nikaisemea hata maradhi 50. Miongoni mwa maradhi tezi dume, lakini hasa hii ndo dawa ya uzazi. Mchanganyiko wa vitu vingi, ni dawa inaitwa dhuful jinsia.
Pia ni kilaji au ni kinywaji, ina testi ukila, ina asali, ina dawa za Kiarabu nyingi tu zimewekwa ndani. Halafu mashallah, chengine ambacho hiki naweza nikajitahidi kujifagilia nacho, tunajitahidi kwa kweli kupata asali iliyokuwa safi. Mimi nitatafuta popote pale palipo asali nzuri, kwa sababu asali peke yake ni tiba. Yaani Muislamu mbali ya dawa, uwe na kopo la asali ndani. Mtoto akiumwa tumbo mpe asali, wazoeshe hivyo. Wewe ukijisikia hivi kunywa asali, asali ni dawa safi. Hasa safari hii nimebahatika, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri walioletea, nimepata asali nzuri kweli kweli. Asali ya nyuki wadogo, asali tena asali nzuri usiipate kiangazi, kile kipindi cha mvua, maanake maua mengi, asali inatoka kwa wingi. Ukisikia ukame wa asali, mvua zimepungua. Na ukipata asali ya kwenye mzinga yenyewe usiiache kwenye majabali, ndio iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Yamani kuna asali kilita kimoja shekhe mamilioni kukinunua. Wenyewe wanasema duniani huko kuna asali moja nzuri sana. Asali inaongeza damu, asali inatibu ugumba, asali inatibu hii inaitwa nini, kiungulia, asali inatibu madonda ya tumbo, asali ina mambo mengi ndani yake. Hii dawa hii mashallah ni dawa ya mtu kupata hisia. Dawa zote mtu anaweza akatumia, lakini hii hapa tunamwambia kama hajaoa so vizuri, japo ni kilaji unaweza ukala kabisa, utamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alooa mwenyewe awe na subira. Kwa hiyo wewe ambaye hujaoa sio vizuri sana kutumia, lakini hii hata mwanamke anaweza akatumia, atapata faida kwa njia moja ama nyingine. Anaweza akapata mtu choo vizuri pia, inaweza ikasababisha, lakini na mambo mengi mwilini. Kuna mtoto ni juzi nilipewa kesi moja na Allah ndo shahidi. Kesi hii niloletewa inasema hivi, na hivi ninavyosema aloniletea kesi hii ataona. Alafu ukiona nikieleza baadhi ya kesi useme na mimi ningeenda kumwambia shekhe pengine itatolewa kwa TV, maana naona mtu mmoja tuna uweledi mzuri, isipokuwa ni watu tunaoamudu hawa. Ndio maana tunasema mfano na tunajua wakisikia wanasema hawato mind tena watafurahi. Mtoto ambaye nimeletewa kesi yake, nimeambiwa mtoto huyu ni mtoto wa hajafikisha mwaka, miezi 6 7. Basi huyu mtoto amekuwa na shida, mikojo haitoki, analia. Kila pampasi ikifunguliwa inaonekana kavu ile pampasi. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, zile korodani zake zinapanda juu, zinapotea. Haya yote ndio hayo matatizo hayo. Na watoto mara nyingi wanakuaga na vitu kama hivi, mishipa. Basi nikawapatia dawa hii, japo niliwapa na dawa nyingine. Nilivyowapa dawa hii nikamwambia mpeni tu wale. Basi mpaka asubuhi, hiyo dawa imeenda usiku, wamempa usiku kijiko kimoja. Asubuhi wamekuta mtoto akakojoa mikojo mingi tu na zile zimeshuka, na bado anaendelea na ile dawa yake. Nikamwambia basi inatosha, nikamwambia endeleeni kumpa. Huyo tena anamshipa angiri huyo mtoto, umemwanza mapema. Si huyo tu, na mwingine alikuwa ana shida ya kukojoa akawekewa pipe. Alivyotumia hii Mwenyezi Mungu akamsahilishia. Lakini pia kwa hisia zinakubali watu sana. Kwa hisia zinaongeza. Mimi mwenyewe ni shahidi, naamini mara zote. Hii ni dawa inasisimua nafsi. Angalizo. Angalizo ni hivi. Haiwezekani na si kweli eti dawa imtibu kila mtu, si kweli. Si kweli kabisa. Kuna mtu mwingine tu basi isimpe faida, bado ataambiwa arejee, kwa sababu mikono yetu ni mingi, arudie na arudie. Alafu mtu anaposema shekhe, hii ni 100%, ukimwambia ni 100% uongo, 100% anayo Allah. Inatakiwa unatumia dawa kwa sababu ni ibada kujishughulikia, alafu unamtegemea Allah. Na ili kumtegemea Allah, mara nyingine zinapata dua hizi dawa. Zinapata dua hizi dawa. Mfano mtu mmoja alikuja alinipa maelezo mazuri. Alafu pia nataka jambo jingine, mtu awe na ukweli tupate kumsaidia.
Mmoja alichukua dawa ya madonda ya tumbo, sijui na dawa gani na dawa gani, akanipigia simu na muhifadhi mkoa wake, ambia shekhe bwana, shekhe, nimetumia ile dhofu ile ambayo umesema ina combine inatibu karibia maradhi 50. Nikamwambia naam. Kwa hiyo sasa nilivyoitumia shekhe, naona nimetumia moja lakini naona haikunifaa, ila naomba uniongezee 3. Nikamwambia hebu nieleze vizuri. Haikukufaa hiyo imani ya kuongeza 3? Ambia shekhe, wacha nifunguke bwana, mimi nataka, najua dawa zako ni mzuri. Kwanza madonda ya tumbo nilichukua na dawa hizo yamepona, sijui na nini na nini imepona. Sasa na hii nilivyotumia shekhe, nimeona niko vizuri, lakini bado sijarudi katika pale ninapopataka ujanani. Sasa naona nikizipata kwa wingi nitakuwa vizuri. Nikamwambia nipe mkono hapo, hivyo ndio nilivyokuwa nataka kusikia. Lakini mwingine alikuja akapiga simu, alipopiga simu ambia nataka dhofu, akaja anachukua tena. Nikamwambia sasa mbona unachukua sana, au aenda kuuza? Na wewe hapana, bado sijatibika tatizo langu. Nini tatizo lako? Shekhe, mimi niko na tatizo kweli la moyo. Unaona matatizo haya. Nikamwambia hii inatibu tibu mambo mengi, lakini katika mengi haikuambiwa moyo, isipokuwa inagusia gusia mambo mengi, lakini ni maalum kwa kitu kadha wa kadhaa, kustarehesha ndoa zetu bwana. Dawa za moyo ziko. Kumbe basi mimi nikasema niendelee kunywa tu. Kapata dawa nzuri ya moyo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Kwa hiyo pia vile vile ni vizuri kabisa namna kama hiyo. Angalizo langu au ushauri wangu wa mwisho inshallah, mambo ni mawasiliano. Mambo ni mawasiliano. Sisi tunashughulika na visomo mbalimbali, dua mbalimbali na ushauri nasaha, lakini sambamba na hivyo pia na kukutumia popote ulipo katika nchi yako. Namba zetu hizi karibia 10 nafikiri au 12. Hizi namba hizi utaoneshwa vizuri, sina haja ya kuzitaja. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado nchi zimefunguka katika kuwatumia bidhaa. Nchi bado zimefunguka katika kuwatumia bidhaa. Kwa hiyo nchi yako uliokuwepo, hebu piga simu, uliza huku dawa zipo au niagizie. Kama hakuna branch huko basi agizia huku. Lakini pia sisi tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, tuko sehemu ya Buguruni. Lakini pia kuna ndugu yetu pale, ukifika Masjidi Mtoro, kwa sababu Mtoro ni center pale, kuna ndugu yetu pale Sheikh Saimu Gwao, duka lake. Hata leo nilipigiwa simu, mtu ananiambia sasa nafikaje pale kwa Sheikh Saimu? Nikamwambia ukifika tu uliza Saimu Gwao. Sasa mimi nilikuwa nahitaji dawa ya kitu kadhaa, nikifika nikamwambia huijui, ukifika basi nipigie simu, mimi nitamwambia shekhe akupe dawa hiyo, basi khalas. Kwa hiyo pia waliokuwa mjini wanaweza pale wakifika wakasema shekhe, naomba dawa kadhaa, watakutana na ndugu yetu Sheikh Saimu, atawapatia inshallah ndani ya masaa 12 na siku zote inshallah atapata bidhaa yake. Haiwezekani unataka dawa tu eti uje mpaka huku, nenda tu pale kiurahisi. Lakini kuja huku ni bora zaidi, pengine ukapata na ushauri. Sababu mwingine ananunua kitu lakini hajui hata faida yake ni nini au itakiwa atumie kwenye nini. Asanteni sana inshallah. Niombeni tu jambo moja. Online ni nyingi, lakini pia kuna online ya OthmanMichael Online TV. Hapa niombe mawili tu. Kwanza, OthmanMichael Online TV ni online ambayo ndo niko nayo. Kwa hiyo si vibaya ukisubscribe, subscribe inshallah utapata habari zote. Na huku hasa kuna huyo Othman Michael peke yake tu. Ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia vile vile, watu wengi wanapiga simu nami nataka kuaridhisha. Shekhe, kuna video yako fulani nimeipata sehemu fulani naihitaji. Basi kama hivi mimi narekodiwa tu na hawa mafundi mitambo, kila mmoja anaenda kuweka kwa kumbukumbu zake, mi huwa sina. Kwa hiyo jitahidi mwenyewe inshallah, ukiona video i-download kwa maslahi yako. Natamani nikwambie, make kuna mtu akasirika, hiyo video nayo mnauza kama mnavyouza hizo dhofu. Haiuzwi, Lakini mara nyingine sinayo. Siku hizo kuna mtu anaitwa, kuna online moja inaitwa Masjidi Mtoro. Mimi nimesafiri, nimeenda sijui Burundi, ananiambia shekhe, wao video yako kali kweli kweli kweli, imehiti kweli kweli huku. We vipi bwana? Nilikuwa nimeenda Tanga kule hakuna network. Nikamwambia imehiti, nimesemwa, nimefanya kosa gani? Ambia ilikuwa tu ya kumdhukuru Allah. Basi hata mimi naambia shekhe, hebu nirushie basi hiyo linki. Haja nirushia mpaka nikarudi nikaangalia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naweza nikataka kitu fulani sikipate kwa urahisi, sikipate kwa urahisi. Kwa hiyo inshallah tuingie tu tufuatilie hizi online.